Tutaupokea Mwenge wa Uhuru katika kijiji cha Chikuyu, shule ya msingi Chikuyu wilayani Manyoni mapema saa 12 asubuhi. Viongozi na wananchi wote tunapaswa kuwa katika eneo hilo ili kuupokea na kuulaki mwenge wetu wa uhuru. Mwenge wetu wa uhuru utakapoingia katika mkoa wetu wa Singida utakimbizwa katika wilaya zote 5, halmashauri zote 7, na ratiba yetu tutahitimisha tarehe 12 mwezi wa 7 2024 tutakapoukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Manyara. Katika mkoa wetu wa Singida, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika umbali wa kilomita 800.75 na tunategemea kuwa na miradi ya maendeleo 47. Mwenge wetu wa Uhuru utatembelea, utazindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi yenye ujumla wake 47, yote ikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 100.121. Na kwa ufafanuzi tunaweza nikautoa ufafanuzi kwa maana wananchi wa mkoa wetu wa Singida wameweza kutoa mchango wao wa shilingi za Kitanzania milioni 287.442, lakini halmashauri zetu zimechangia kwenye miradi hiyo shilingi za Kitanzania milioni 677.837. Hivyo hivyo tumepata fedha kutoka serikali kuu bilioni 30.582 na fedha za wahisani bilioni 68.259. Lakini pia wananchi wa mkoa wetu wa Singida wamejitokeza kwa wingi kuchangia Mwenge wa Uhuru na shughuli za Mwenge wa Uhuru kwa maana ya fedha taslimu na vifaa. Tulipothaminisha vyote tumepata jumla ya shilingi milioni 313.